Kabla hatujataka kuifahamu zaidi Mashamsham, ningependa kwanza nianze na ninyi ambao mko mbele yangu hapa, niwatambue nafasi zenu ni akina nani katika Mashamsham, lakini pia nyadhifa zenu ni zipi? Kiongozi hapa.
Mimi naitwa Wito Mwikilema, ni mwenyekiti wa The Survivors Gospel.
Okay, na ndugu yangu hapa.
Mimi naitwa Christian Sonelo, ni mlezi wa Survivor Gospel Choir.
Kwa hiyo tukiona Mashamsham imeenda tofauti, maana yake jukumu lote liko kwako.
Jukumu lote lipo kwetu.
Okay, sawa. Mashamshamu tunaweza kupata details zake mpaka sasa hivi na muda gani na imepata mafanikio yapi?
Ina almost miaka 12. Ya, na mafanikio ni mengi, kuyaeleza moja moja ni ngumu, lakini
Labda tungepata kidogo kuelewa hata mawili matatu ambayo unajivunia kama kiongozi ndani ya Mashamsham kuyapata.
cha kwanza kuwa na wingi wa watu, yani kuongeza wingi wa watu toka tulipoanza mpaka leo watu wameongezeka kwenye kundi, kwa hayo ni mafanikio ya kwanza. Lakini cha pili ni kadri muda unazidi kwenda, Mungu anatubariki, tunazidi kutoa kazi mpya kila kuitwapo leo. Kwa hiyo hayo ni mafanikio pia.
Okay, kiongozi, nakumbuka ni tarehe kama 22 hivi Oktoba 2021 wimbo wenu wa Mashamsham ulipanda YouTube, manake video yenu ilipanda. Mpaka leo ina zaidi ya viewers milioni 8,700,000 na point. Lakini hatujaona wimbo ambao umekuja kufunika Mashamshamu kwenye hizi nyimbo ambazo umetoa hapa mbele. Unahisi tatizo ni nini? Kuna mahali imedrop umeshindwa kufanya zaidi kulingana na kile mlichokifanya mwanzoni?
Tunaamini kila kitu ni wakati wa Mungu. Mungu aliamua iwe hivyo. Yaani Mashamshamu iwe kubwa zaidi, watu waende nayo duniani zaidi, hizi zingine ziendelee kufuata. Lakini sio kwamba zimefanya vibaya au tumedrop au nini, ni ukubwa tu wa Mashamshamu. Basi.
Okay, na kama Mashamshamu mna cha kujivunia chochote mnapofanya collab na waimbaji wengine wakubwa, labda kuna namna ambavyo mnawezeshwa au mna move on kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Kwa mfano tumeona nyimbo ambazo zimetoa na Joel Lwaga zimewezaje kuwasaidia nyie kama Mashamsham Choir?
Tunamshukuru Mungu, Joel Lwaga ametusogeza. Joel Lwaga tumefanya naye nyimbo ya kwanza kabisa inaitwa Kiom Home. Tukafanya naye pia Amka Uende na zingine nyingi ambazo bado hazijatoka. Lakini ametusogeza kutoka kwenye hatua ya kwanza mpaka hapa. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana, ametusogeza pakubwa.
Okay, kiongozi, tunajua kwamba kuna ule msemo unasema kwamba penye wengi kuna vingi. Nyie kama viongozi wa Mashamshamu ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kwenye kwaya yenu Mashamshamu? Kwa sababu tunajua panapokuwa na watu wengi lazima kunakuwa na changamoto nyingi zaidi.
Changamoto ni za kawaida tu ambazo hata mahali pengine huwa zipo. Kama unavyoona kundi hili linaundwa na vijana wadogo wadogo. Kwa hiyo changamoto unakuta saa nyingine hawa ni wanakaa kwa wazazi. Sawa, kwa unakuta saa nyingine wakati wa mazoezi kama hivi leo umekuja ni siku yetu ya mazoezi, lakini hatuko kwa wingi ule ambao tunakuwepo kila siku, ni kwa sababu ya changamoto kama hizo, kwamba wengine muda wao pengine wakuja sasa hivi ni usiku, inakuwa ngumu kwao. Kwa vitu kama hivyo, changamoto kama hizo ambazo tunakabiliana nazo, na tunamshukuru Mungu kwamba tunazipita, hazituangushi.
Okay. Kiongozi, labda kuna kanisa la mahali pamoja linahitaji labda pengine huduma kutoka kwenu. Nyie kama Mashamshamu, hilo kanisa natakiwa lifuate taratibu zipi ili liweze kuwapata ninyi?
Taratibu ni ndogo tu, kuwasiliana na sisi na sisi kuangalia kama ratiba yetu iko sawa, basi kwenda kumtangaza Mungu mahali hapo.
Maana yake ni kwamba mnapokea mialiko na huduma yenu haihitaji malipo yoyote yale, mnaenda kumtumikia Mungu.
Hapana, sisi hatuhitaji malipo yoyote, sisi tunamtumikia Mungu, tunamtangaza Yesu aliyo hai.
Okay, kwa sasa labda mko na project mpya ambayo umejiandaa nayo, tunaona ni mwisho wa mwaka sasa unakwenda kuisha, kuna project yoyote mlionao sasa hivi Mashamshamu?
Project zipo nyingi, lakini pia nadhani kama sio wiki ijayo basi ile ya katikati hapo tunatarajia kutoa project yetu ya kuaga mwaka 2024 kukaribisha mwaka 2025. Kwa hiyo watu wawe tayari.
Okay, kiongozi, labda pengine sasa kuna watu wanavutiwa na huduma yenu, pengine mwimbaji binafsi anatamani na mimi nijiunge kwenye Mashamshamu, kuna vigezo gani vya kufuata?
Awe tu na nia ya kumtumikia Kristo. Yaani asije hapa kwamba niende pale nikapate maslahi, hapo atakuwa amefeli. Kama ulivyomsikia mlezi hapa kwamba sisi lengo letu kubwa ni kumtangaza Kristo. Kwa kama ana wito huo wa kumtangaza Kristo, basi anakaribishwa.
Ninaona kundi hilo la Mashamshamu lina vijana wengi kuliko watu wazima. Tunaofahamu vijana kidogo changamoto zinakuwa nyingi. Unawezaje kuzihandle wewe changamoto hizo kama mlezi wa kwaya Mashamshamu?
Cha kwanza kuna sheria ndani ya kwaya.
Yaani kuna vya kufanya na vya ambavyo sio vya kufanya.
Labda sasa ndo ameshindwa kufanya vile alivyotakiwa kufanya.
Kuna kamati ya nidhamu ndani ambayo kuna taratibu za kinidhamu zitamfanya aweze kusogea pale ambapo tunapahitaji.
Ulishawahi labda kumuondoa mwanakwaya kwenye Mashamsham kwa sababu ya utovu wa nidhamu?
Kumuondoa hapana, hatujawahi. Sema anaweza akasimamishwa kwa muda zaidi anarudi tena. Kumuondoa si hatuna jukumu hilo la kumuondoa, labda aondoke mwenyewe.
Okay, labda wito wako sasa wewe kwa vijana wengine ambao wako huko nje wanasikia Mashamsham wanatamani tu lakini hawajaokoka ni upi?
Amina, kwamba cha kuambia ni kwamba sisi tunachofanya ni kumhubiri Kristo ili Kristo aokoe. Kwa kama hajaokoka yuko mtaani huko, hebu asikie kitu tunachokifanya, kwa sababu hatufanyi ili kujifurahisha. Tunafanya kwa lengo la kuokoa watu ili wamjue Yesu ni nani na wamfuate Yesu. Kwa ambaye hajaokoka, basi wito wangu ni kwamba hebu asikie tunachokifanya na ajaribu kukifanyia kazi.
Okay, wito wako kiongozi.
Tunawakaribisha vijana wote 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 wa mipaka yote ya Tanzania na nje ya Tanzania wasikilize nyimbo zetu, wapate kumjua Yesu Kristo aliyo hai. Hilo tu. Yaani sisi tunalia na vijana tu.
Kwa hiyo unataka tu vijana ndio waokoke, wazee wasiokoke?
Vijana ndo nguvu kubwa zaidi, nguvu ya kesho. Kwa hiyo wakiokoka hii leo, basi wana nuru kubwa hapo mbeleni. Kwa hiyo ndio maana sisi tunalia na vijana sana.
Okay, mimi niwashukuru sana kwa umoja wenu na niendelee kuwaombea pia mfanye vizuri zaidi kwenye projekti zenu.
Amina, tunashukuru.
Asante sana.